Amkeni twendeni kwenye kuni. Tukafanikiwa kuamka kama watoto na kutii amri
Amri kutoka kwa
mama. Amkeni twendeni kwenye kuni. Baba yupo, yule mkubwa wetu yupo, ndio anamaliza shule sasa hiyo darasa la 7. Basi tukaamka kwenda kwenye kuni, lakini tulipoamka tukaambiwa tutangulie. Sasa nikawa najiuliza maswali. Sasa saa 11 sisi ni watoto tunatangulia. Huyu kiongozi wetu kwani huko nyuma anabaki akifanya nini? Lakini kutokana na shindikizo na amri inabidi mkubali masharti. Sasa sikiliza hapo kilichokuja kutokea. Tukafanikiwa kwenda mpaka kwenye kuni. Kwenye kuni ni zaidi ya masaa 2 kwenda tu.
Masaa 2 kutembea.
Kutembea.
Sasa na umbali kuna kilomita karibia 5 hapo.
Ni mbali. Masaa ni kwenda na masaa 2 kurudi. Unapata vizuri? Basi tulipotokea huko sasa, tembea tumetembea, tumetembea, tumetembea. Kuna msisitizo pale unatoka, msitue mizigo mahali popote mpaka tufike eneo fulani ambalo limeshapangwa rasmi. Basi tukajitahidi mpaka tukafika katika eneo husika. Tulipofika pale tukatua mizigo, tukapumzika, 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 tukapumzika. Lakini saa ya mwisho nikapewa sasa namba, mimi ndio wa kutangulia, beba, tangulia wenzako,
Ongoza njia,
ongoza njia. Nikiwa nimezubaazubaa nikabandikwa mzigo kichwani niongoze. Lakini kwa bahati nzuri Mungu ni mkubwa, sikutangulia, nilisimama kwanza kwa muda mpaka nikahakikisha watu wamebebe. Walipobebeshwa vile vile nikatangulizwa, nikakaa mbele. Sasa hapo kuwa makini kinachofuata. Nilipokuwa nimetangulia kidogo, pana miinuko na mabonde, lakini si mbali na nyumbani. Pamoja na miinuko na mabonde, lakini sio mbali na nyumbani. Basi tukatembea, tukapanda kwenye kamwinuko kidogo. Tulivyofika katika eneo la kushuka sasa, huwezi kuamini kilichotokea. Nilikuwa kama kibofu cha mkojo kama kimepasuka. Yaani mkojo ulikuwa unamwagika tu.
Unajikojolea?
Hakika. Yaani ndani ya dakika kama 2 hii sehemu yote nimeloa. Na kwa sababu mimi niko mbele, hawa walioko nyuma hakuna anayeona kinacho. Lakini tayari mikojo inashuka wapi? Na sisi suruali sasa hiyo ni kiptura umevaa. Ikabidi pale nitoke kwenye njia. Nilipotoka kwenye njia nikatua mzigo. Nikapokea matusi mengi sana
Kwa nini?
kutoka kwa mama. Huna adabu, huna nidhamu. Nikamwambia angalia najikojolea. Unajikojolea kojolea nini? Ulikuwa umeshusha mzigo sasa hivi sasa kujikojolea. Nikamwambia sasa si uone. Lakini saa hizo nimetoka kwenye njia.
Hapo mshabeba mzigo masaa kama mangapi?
Sasa tumebeba masaa 2, tunabakiza kama dakika 2 tunafika nyumbani.
Mmeshatembea umbali mrefu sana.
Umbali mrefu sana. Yaani tumeshatoka mbali. Kwa maana tumeshafika tunako kwenda.
Okay, ukatua mzigo, ukatoka kwenye njia ukaenda kukojoa.
Kuna migomba. Nikajificha kwenye migomba, nikasimama, nikaendelea kukojoa. Na mkojo haukusita kutoka. Nikakojoa wale watu wote wakapita. Kwa hiyo alipita dada, akapita mdogo wangu na mama akapita, mimi nikawa wa nyuma katika kundi lile. Sasa kwa bahati mbaya pale mahali nilipokutwa na ile hali si mbali na nyumbani. Tumeshafika kukaribia nyumba hizo, nyumba tukikuta nyumba mbili tayari tumeshafika kwe. Kwa hiyo hapo unapanda. Yaani kama unavyoona barabarani pale unapanda, sasa hapo unapandisha. Ukipanda ukifika hapo juu umefika mwi.
Kabla hatujafikia zile nyumba, akatoka mama mmoja ambaye ni mbibi wa makamu, mtu mzima yule bibi. Basi lakini sasa kwa siku zilizopita tunapokuwa ndani kwetu, mama humnyoshia yule bibi kidogo kwa huyu ni mchawi, huyu ni nini? Ni mchawi. Na yule bibi ndio ametokea pale, na bibi yule akawa anatoa sifa kwa mama yule, pongezi kwa kupata watoto hawa, kwa sababu wamezaliwa juzi na waona, na leo kila mmoja amebeba mzigo wa kuni. Mashaallah,
Mama umekuza.
mama umekuza. Yule mama hajamaliza lile neno, yule dada alidondoka.
Yeye ndo alikuwa mbele.
Yule mama yuko mbele, yule dada akadondoka pale. Yule mama akasaidia kumbeba yule dada. Pole mjukuu wangu, pole mjukuu wangu, pole mjukuu wangu.
Huyu dada alidondoka sehemu gani?
Si mbali, yani karibia na hiyo nyumba, na ambapo pia ni karibu na kwetu. Lakini mwenye kutengeneza ile tukio pale sio yule bibi. Lile tukio limetengenezwa na huyu tulionaye.
Kwa hiyo unataka kusema wewe kuambiwa tangulia mbele, wewe ndo ulikuwa target.
Mimi ndio target.
Lakini wewe ulivyo jikojolea ukatoka, mama akajikuta akafeli, dada akajikuta ametangulia na akawa target.
Ulinzi wa Mwenyezi Mungu ndio maana yake. Akafeli target. Kaingia kwenye mtego. Sasa inabidi atumie njia kumtarget yule mama aliyojitokeza. Na pale huwezi jua kwa nini yule mama alijitokeza ghafla. Hapo sijajua, hapo sijafahamu. Kwa hiyo neno likabaki moja, aliyosifia ndio aliyotenda.
Dada tukio gani lilimkuta?
La kusikitisha, lile tukio limeanza polepole, yule dada mpaka kulemaa. Kwa yani akaisha nyama za mwili zote, akawa mlemavu, mikono ilikuwa kama kuni, miguu ilikuwa kama rungu. Dada yule alipata tabu sana. Lakini hakika huwezi kuamini, baada ya pale tukio lile lilikuwa zito, likageuka ndani, likafuata watoto karibu wote. Yule mkubwa alishikwa, aliyofuata alishikwa, mwingine alishikwa, mpaka wakafika wangapi?
Watano.
Watano. Wanawake watatu, wanaume wawili, na yule mwanaume alikuwa mlemavu kama yule dada.
Vipi upande wako?
Upande wangu nikanusurika pale, lakini bado moto unakuja. Sikuwa ni kidogo. Cha moto nimekiona, sifikirie masiara.
Sasa wenzako wote wamepata madhara, wengine wamekuwa walemavu, lakini wewe umenusurika. Unasemaje moto bado unakuja?
Moto bado unakuja kwa sababu bado moto unakutafuta. Umeshindwa kuingia kwenye target, utaingia kwenye target kwa njia nyingine. Utaingia kwenye target kwa njia nyingine. Basi dada yule akaumwa 80, kaingia 81. Kwa hiyo mama yule ameharibiwa jina kijiji, yule aliyosifia
Imebidi ile kesi apewe yeye.
apewe yeye, ambapo hahusiki. Tutajua ni kwa nini hahusiki. Tutajua ni kwa nini hahusiki. Fuatilia jambo hili. Basi kati ya wale watoto watano walioshikwa, kwanza kabla hawajashikwa wote, ikafika 81 na mimi nikaanza shule.
Hapo miaka mingapi?
Nimefikisha miaka 11
Kitambo.
kitambo. Huo ni mwaka wa 81. Sasa wakati nimeanza shule, hakika nilikuwa vizuri. Darasa la kwanza nikaenda vizuri, lakini ndani watu wamela.
Kwa maana yule dada alianza shule mwaka 80, tayari biashara ya shule imefanya nini? Kwa hiyo nilikulia tu maumivu. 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 Akashikwa wa pili, akashikwa wa tatu, akashikwa wa nne, akashikwa wa tano. Sasa siku hiyo mimi natoka shuleni jioni, nikawakuta watu hao, baba na mama, wamekaa sehemu kwenye mwembe ule ule ambao 77 ndio mahali tulimkuta baba tukampa maele
Ulipofukuzwa na mjomba.
Tulipofukuzwa na mjomba. Pale pale tulipotolea nini? Maelezo. Nikawakuta pale pale. Ule mwembe uko karibu na nyumbani, una kivuli kikubwa sana. Basi kuta pale mzee akaniambia, bwana, naomba madaftari yako. Nikampa mfuko wa madaftari, mzee akakagua, akaniuliza swali, nani anakuandikia shuleni? Nikamwambia naandika mwenyewe. Akaniambia huwezi andika hivi, nataka unieleze ukweli, nani anakuandikia? Nani anakuandikia shuleni? Nikamwambia naandika mwenyewe.
Ulikuwa unafanya vizuri sana darasani.
Nilikuwa vizuri, hasa kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri sana sana. Nafikiri kutokana na udogo huo niliokuwa nao, nilikuwa mtoto wa mfano tu darasani. Mwalimu anapoingia anakuambia we njoo, linawekwa dawati kwa sababu pale juu sifiki kwenye ubao. Mimi nilikuwa napiga ule mstari wa juu tu, kwa sababu nilikuwa napiga pale kwenye madaftari ambayo hayana mistari. Nilikuwa naandika huo mstari, mwalimu alikuwa kuna hebu unaandika na nini? Ambayo anatumia mko. Sasa akataka nionyeshe example pale kwa watoto wote.
Unanyosha kama rula.
Kama rula. Nilikuwa nikifanya visikosei. Basi. Mwalimu yule akanipenda sana. Sasa basi, ile kuahidiwa kuwa kesho kama unafanya hivi kesho tena ulete nione. Ile kesho huwezi kuamini. Nimekuja nimewakuta pale pale wote.
Baba na mama.
Baba na mama. Basi kaniambia tena naomba, nikampatia. Wakati anapekua, mama alimwangalia yule mzee, akanipiga mimi machoni, halafu akafanya kitu ambacho sikudanganyi. Na huu utakuwa ushahidi mpaka mbele ya Mungu. Kwa maana si maneno ambayo yana ukakasi, ni ukweli uliopo. Unaona? Basi. Akageuza shingo na huku amevuta macho. Akamalizia hapo. Alafu akarudi akamgeuzia huyu hapa macho, akamwangalia, anaendelea kuangalia, akageuka mimi namwangalia. Hapo akaendelea na nini? Hakika nilisikia kila mahali kumevunjika.